Na moja ya vitu ambavyo nimejifunza kwenye process ya maisha ni kwamba kwenye kila wazo ambalo limefanikiwa kuna vitu vitatu. Kuna hatua ya kwanza ambayo ni idea, alafu hatua ya pili inaitwa mchakato ama processing, na hatua ya tatu inakuwa ni matokeo ama result ya yale ambayo tunayafanya. Sasa kwenye michakato mingi ya maisha ya watu ambao wamefanikiwa, mara nyingi huwa tunafanikiwa kuona matokeo, na tukiwauliza kuhusiana na wamepataje hayo matokeo, huwa wanatuhadithia kuhusiana na wazo walilokuwa nalo. Lakini ule mchakato wa katikati unaitwa process, mara nyingi ni ngumu sana kuweza kuupata kwa sababu hata watu wenyewe wanakuwa hawawezi kuelezea. Kwa hiyo ndio maana najisikia fahari sana ninapopata nafasi ya kuwa na mtu kwenye wakati huu wa mchakato, na hata marafiki zetu ambao wanafanikiwa baadaye, ni vizuri sana ukawa nao kwenye mchakato kuliko kwenye wazo, kwa sababu wazo na matokeo ni vitu ambavyo vipo, lakini mchakato ndio sehemu ambapo matokeo huwa yanatengenezwa. So nimewahi kuzungumza na watu kadhaa kwenye hii session, na kwenye hatua zao za mawazo, kwenye hatua zao za michakato, na wengine kwenye hatua zao za matokeo kwa maana ya mafanikio. Leo nipo na mwingine ambaye nilizungumza naye hapa miaka ya nyuma na nikaja kumuona, na sasa hivi yuko kwenye mchakato ambao it's amazing.
Okay.
So, Mama Yanik, kwanza nikupe hongera kwa kitabu chako.
Asante.
Okay, niambie sofa kabla tujaingia kwenye kitabu, mambo mengi yametokea sana tangu mara ya mwisho tumezungumza. Maisha yanaendeleaje Umasaini hadi umeenda Ujerumani na kurudi?
Mambo yanaenda poa. Hata sikumbuki tuliongea ilikuwa mwaka gani, nafikiri inakuwa mwaka miwili hivi hatujaongea au?
Yeah.
Ya,
Yeah, ni kweli.
mambo yanaendelea hivi hivi, lakini tuseme katika hii mwaka miwili nimepata sasa ofa. Yametokea mambo mengi ulivyosema. Kulikuwa na watu bloggers kutoka Poland, nawapenda sana, nawasalimia sana Globe Story, wameniona wakaamua kuja kwetu, wakatengeneza video kuhusu Masai, lakini sana sana pia kuhusu mimi napokaa Masaini. Alafu hii video imeenda viral sana, yani ina mwaka miwili na ina views milioni 18. Sasa kupitia hii video nikapata ofa ya mtu ameniona Ujerumani, akaniambia, Stephanie, umewahi kuwaza kuandika kitabu kuhusu maisha yako?
Wow.
Sasa ikaanza hivi, ilikuwa kwenye Julai mwezi wa 7 2021 nikapata hii ofa.
Wow. Na imekuwa ni baraka kwamba nikiongea na watu hapa kuhusiana na vitu wanavyovifanya huwa inakuja kuwa vizuri. Niliongea na Kili pia, alikuwa ni Masai ambaye yeye alikuwa anacheza cheza tu dancing, baadaye akaenda India ya Kili.
Namjua.
Niliongea naye mwanzo kabisa wakati kama nilivyoongea na wao wakati na kuona mara ya kwanza. So Mungu ni mkubwa. So far ikatokea mna kitabu. Kitabu kinaitwaje kwa mtu ambaye unakisikia kwa mara ya kwanza na kinahusu nini exactly? Najua ni maisha yako, lakini kimegusa maisha yako upande gani?
Kitabu inaitwa ESEPATA,
Na hilo jina ndo nilikuwa nataka linaitwa ESEPATA.
ambao kwa Kimasai maana ni ukweli.
Exactly. Wow. Kwa hiyo umetumia jina la Kimasai kwenye tupe idea, jina lilikujaje?
Hii idea imekujaje? Kwa sababu sasa ukiangalia maisha yangu, mi napiga sauti sana kwa Wamasai, nasema ni vizuri kutunza utamaduni wa Kimasai, kuna vitu vizuri sana katika hii utamaduni, so lazima mi nikiandika kitabu inabidi pia nitangazie kidogo hii lugha, utamaduni. So hata publisher wameniambia, Stephanie, kwa vile tunapoangalia maisha yako ingekuwa vizuri kama title ya hii kitabu ingekuwa ya Kimasai pia. Tukawaza maneno gani. Sasa nimependa sana hii neno kwa sababu ukweli, maana maisha yangu inazungukia pia sana mambo ya ukweli, kwa sababu ukiwa kwenye utamaduni tofauti katika dunia hii, tuna utamaduni nyingi sana, na kila utamaduni au kila mtu ana ukweli wake. So napenda sana mambo kama haya.
Wow. Hivi mama Yanik, sasa hivi unajua Kimasai kwa asilimia ngapi? Unaweza ukasema?
Asilimia labda sema nini, sijui Kimasai ninavyojua Kiswahili.
Kwa hiyo mtu akikusalimia kabisa yeye takwenya?
Iko ayolo na hii ni rahisi sana. Mambo ya kusalimia najua.
Okay. So lugha uliotumia ndani ni lugha gani kwenye kitabu?
Ni Kijerumani.
Okay. Una mpango gani sababu audience yako, kwani umetumia Kijerumani specific, ni audience yako bado ni kubwa ni Ujerumani?
Hapana, ni swali nzuri sana. Mimi nimeshaanza kuandika kitabu, nilikuwa naandika Kiingereza kwa sababu unajua hata kwenye Instagram yangu naandika Kiingereza na Kiingereza ndio na audience kubwa sana. Lakini watu wamenioni Ujerumani kwa sababu kwa vile sasa mimi ni Mjerumani, ni asili yangu, so it makes sense. Sasa alipotoka hii video akienda viral, halafu kuna book agent kutoka Ujerumani ameniona kwa vile amesoma interview nimepiga kwa gazeti ya Kijerumani. So hapa sasa, na ni book agent kubwa sana, ana experience ya mwaka 30, lakini yuko Munich Ujerumani. Akaniambia nataka hii kitabu lakini nataka kwa Kijerumani. Nikalia kwanza, nikasema nimeshaandika kwa Kiingereza ni nini? Lakini sasa nimeamua kutoa kwa Kijerumani kwa sababu nimepata publisher nzuri, agent nzuri, lakini tuko kwenye mchakato ya kuitafsiri itoke kwa Kiingereza kwa sababu ni muhimu sana kwangu mimi.
Wow. Na upo kwenye jamii ya Wamasai ambayo ni ndani ya Afrika na ni jamii ambazo zina nini? Zina utamaduni mzito sana, na moja ya utamaduni wao sio kusoma sana, wanahadithiana kwa mdomo zaidi. Umeiwaza nini jamii yako ya Kimasai wakati unatunga hiki kitabu? Kuna namna umetengeneza kwamba kitawafikia, labda utakitafsiri siku zijazo?
Ni swali nzuri sana na watu wengi wananiuliza pia, familia yako ya Kimasai wanaonaje umeandika kitabu? Sasa mi nikiwaambia nimeandika kitabu wananiangalia tu, yani ni idea ambayo ni very strange kwako wao, kwa sababu kitabu ambao wao wamezoea ni Biblia au hata ni very interesting kwa sababu hata soko ya kitabu hapa Tanzania hakuna, hamna hii soko ya kitabu ya story tu.
Yeah.
Nikimwambia mtu hapa Tanzania nimeandika kitabu kuhusu nini, kuhusu story yangu ya maisha, watafikiria labda kwani una kitu gani ya kuambia mpaka unajaza kitabu? Lakini tuseme kweli nina story kwa sababu tuseme nina story kweli kwa sababu nina mwaka 13 Tanzania, nina mwaka 11 katika ya jamii ya Kimasai. So nimejifunza vitu vingi sana, vitu vingi sana. Na napenda sana vitu ambavyo nimejifunza kwa sababu imenifungukia sana kichwa. Na mi ni mzungu, mi natoka Ulaya, lakini najivunia sana kwa sababu nimejifunza vitu vingi sana katika nyinyi wa Tanzania ambao ni watu wema sana na watu wenye akili. Unajua mna utu, hata kama watu hawajasoma, lakini kuna watu walisoma wana PhD lakini hawana utu, hawana upendo, hawaongei vizuri na mwenzako.
Yeah.
So hii naona kama yani elimu sio kitu, moyo ndio kila kitu.
Oh yeah. Oh yeah. Kwa hiyo umo ndani umeelezea, umegusia maisha yako kama wewe Mama Yani, kama umegusia pia jinsi ambavyo Watanzania walivyokutreat, na kuna sehemu ambayo umegusia specific jinsi Watanzania walivyo na hasa jamii ya Kimasai.
Yani kitabu yote hii inavunia sana Tanzania yetu, inavunia sana Wamasai, lakini kiujumla maisha ya Kitanzania ambao watu ni wema, yani wamekaribisha tu kama mtu ya kawaida tu, hawana ubaguzi. Yani sijui hata nisemeje. Sasa hii kitabu sio, it's not only about me, you know, it's sijaandika tu history, niangalie mimi I'm so amazing.
Oh yeah.
No, it's the other way around. Mimi nimeandika hii kitabu kuonyesha dunia na sana sana dunia ya wazungu kwamba yani tuna vitu vingi kujifunza katika watu wa asili au hata watu wa asili tu, lakini hata Watanzania tu wa kawaida. So nataka kufungua macho ya watu ya wazungu ambao wengi wanapenda kufikiria kwamba wanajua kila kitu au wanajidai kwa sababu wana elimu nzuri, lakini elimu sio kitu.
Yeah. Mapokeo yake yakoje? Umeenda Ujerumani nyumbani kwa mara ya kwanza. Kwanza tupe vibe ya kurudi nyumbani tena. Ilikuwa ni baada ya muda gani?
Nilienda mwezi,
Okay, ilikuwa ni baada ya muda gani bila kuonana nao, yani bila kwenda Ujerumani? Ulikuwa umekaa miaka mingapi?
yaani nimeenda mwaka jana kwa ajili ya hii kitabu tu, lakini kifupi tu nimeenda tu kama wiki moja tu nimekaa Ujerumani, nikamwona kaka yangu, dada yangu, lakini sijapata hata muda sana kuona marafiki nini, na tuseme nina marafiki ya zamani sana kule ule Ujerumani, lakini Tumeachana muda mrefu sana na kila mtu anafanya maisha yao na maisha yangu ni tofauti sana, so kidogo kwani unajua nimetoka Ujerumani na mwaka 19. Nimetoka Ujerumani mimi ni mtoto. Sasa hivi nimekuwa mwanamke, kichwa kimekomaa. Yani it's very interesting kwa sababu nikienda Ujerumani nina kumbukumbu ya jinsi nilivyokuwa wakati nilitoka hii nchi, lakini mimi sio tena yu mtu, mimi nimebadilisha sana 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 sana.